Naitwa Omari Hassani, mkazi wa Mbuchi Rufiji, na hapa ndo ninapoishi. Tukizungumzia kama daraja, tulikuwa na kero nayo kubwa, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kwenye kuvuka, kwa sababu kuvuka uvuki bure, unavuka na mtumbwi na kivuko kama kawaida 200, muda mwingine inafikia kwenye 500. Lakini tunashukuru kwa haya mambo tunaenda lau daraja haijesha, lakini tuna imani daraja hii inaweza ikaisha muda wote saa yoyote, kwa sababu ilipoanza sipo ilipokuwa sasa hivi. Wa mwanzo walianza daraja, lakini tukaona wazi kwamba daraja inawezekana wakafeli, lakini kwa michongo ya sasa hivi jinsi tunavyoona mlolongo unavyokwenda, daraja inaweza ikaendelea vizuri, na tuna imani tunaweza tukavuka muda wote, kwa sababu watu wanachapa kazi asubuhi, usiku, mchana, muda wote wanafanya kazi vizuri tu. Tunawaomba isiishie hapa, itapoisha daraja, hata barabara pia tulikuwa tunaomba iwe mzuri, kwa sababu barabara yetu sio mzuri sana. Hivi sasa hivi unaona barabara kama mzuri, lakini itakaponyesha mvua kidogo tu kuanzia mwezi wa pili wa tatu huku hata gari zinakuwa hazifiki. Unaona kufika gari inakuwa shida kwa sababu njia inakuwa mbovu. Kwa hiyo tunawaomba daraja iishe vizuri, na ikisha daraja tunaomba hata barabara pia watuwekee vizuri ili tuwe tunatembea muda wote saa yoyote. Tulikuwa tunaomba sisi kwa hilo.
Na tuhakikishe kwamba tunatumia huu muda ambao ni wa kiangazi vizuri ili hiyo barabara iweze kukamilika. Swala la pili ni ile ambalo tumezungumzia la muda. Tumeona kuna delay imejitokeza, lakini kama mkandarasi alivyo tuhakikishia kwamba sasa pati inayokuja spidi itaongezeka. Kulikuwa na matatizo ya breakdown, lakini nimeona zinakuwa attended immediately zinapojitokeza. Kwa hiyo ili eneo kama tunavyojua wote ni eneo ambalo ni mvua inanyesha muda mrefu, ni miezi 3 tu ndio inakuwa dry kabisa kama saizi. Kwa hiyo kama huu muda usipotumika vizuri, basi itakuja kutuletea shida sana sasa kwamba hatutakamilisha kazi kama ambavyo imepangwa, kwa sababu hizi kazi by December mwaka huu inatakiwa ziwe zimekamilika. La mwisho ni changamoto ambazo zinajitokeza huku site. Zingine naona zinahitaji either management ya consultant, ya contractor au upande wa TARURA huku, lakini naona communication bado haifanyiki vizuri. Sasa mimi ninachoagiza hapa ni kwamba hizi communication ziwe zinafanyika kufuata kwanza mkataba kama unavyosema, lakini vile vile kuwahusisha wale wahusika moja kwa moja ambao wako kule kwenye mkataba kwamba wanajua ni kitu gani kinaendelea huku, na iwe formal, eh? Sio ile tu ukimpigia simu ukimwambia consultant unatakiwa uformalize hivi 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 vitu.